Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote uzima na afya njema na hatimaye tumeweza kukutana katika siku hii muhimu sana, na mimi nasema kwamba ni siku muhimu kwa tasnia hii ya filamu Tanzania, na kwa sababu inawakutanisha wasanii wote wa filamu, wale ambao ni wakubwa zaidi ambao tunawafahamu, lakini wale wakati pamoja na wale wachanga ambao sasa kwa pamoja wanaweza kuweka mikakati namna gani ya kuendeleza tasnia ya filamu nchini Tanzania. Lakini pia kipekee ni kushukuru sana Bwana Gabo kwa kunipa mwaliko huu niweze kuwa mgeni rasmi wa kuweza kuzindua rasmi tamasha hili la filamu la Swahili Flix. Lakini pia nipongeze kwa kazi kubwa ambayo umekuwa ukifanya, na sisi kama wizara nikuhakikishie tunatambua sana mchango wako katika kukuza sekta ya filamu nchini Tanzania. Na miongoni mwa watu ambao kwa kweli tunawaangalia kwa jicho la tatu, Gabo pia ni mmojawapo. Kwa hiyo usione kwamba serikali labda haikutambui, tunatambua sana. Tunatambua kazi zako ambazo umekuwa ukifanya, lakini pia mimi nimekuwa ni mdau mkubwa sana wa kazi zako, na ambazo nyingi ambazo nimepata nafasi ya kuweza kuziona ni kazi ambazo zimekidhi viwango vya ubora kweli kweli. Kwa hiyo hata nilipoambiwa kwamba leo una tamasha kama hili, nikiri kwamba nilikuwa niko jimboni, na kama mnavyojua sasa hivi tupo kwenye harakati zile za uchaguzi, lakini nikasema hapana, lazima nifike kwa sababu Gabo ni mtu ambaye tunamtegemea sana katika kusogeza tasnia hii ya filamu mbele. Kwa hiyo nikupongeze sana, kazi yako ni njema na sisi kama serikali tunaitambua na kuithamini. Lakini vile vile natambua kwamba unayo kampuni ambayo inahusisha masuala ya uzalishaji wa filamu, na imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana kwamba wasanii wako wengi, lakini yale makampuni, miaka ya nyuma nakumbuka tulikuwa nao mengi sana, lakini kwa sasa hivi makampuni yamepungua. Kwa hiyo pale niliposikia kwamba unayo production yako ya kuzalisha filamu nchini Tanzania kwa maana ya Gabs Production, nilifarijika sana, na kwa sababu unaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kukuza sanaa, nikasema mimi kama naibu waziri, lakini mimi ndo mlezi wa sanaa Tanzania, mlezi sio anayetoa adhabu, ni mlezi jamani, msinielewe vibaya. Kwa hiyo nikasema lazima nifike, kwa sababu tunajua sisi kama serikali peke yetu hatuwezi. Manake tunapokuwa tunasimamia sekta hii ya filamu au sekta ya sanaa, manake lazima kule chini kuna watu ambao ndio wanafanya hiyo kazi, na Watanzania wanaweza kukubaliana na mimi kwamba kwa miaka ya hapo katikati kidogo tuliona soko la filamu limeshuka, lakini sasa hivi tunaona namna gani ambavyo jitihada ambazo zinafanywa na wasanii wenyewe binafsi katika kuweza kukuza na kuuisha soko la filamu Tanzania, mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze wasanii wote ambao mnafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba filamu ya Tanzania haifi, na kama tunavyofahamu masoko yamekuwa ni makubwa sana. Ukienda Kenya, ukienda Kongo, wanapenda sana filamu za Kitanzania. Na mimi kwa sababu huwa nafuatilia, nimefanya tathmini filamu ambazo zinatengenezwa Tanzania, lakini pia nimefanya tathmini filamu ambazo zinatengenezwa kwenye nchi zingine za Afrika Mashariki. Kwa kweli Watanzania tuko vizuri sana sana sana. Kwa hiyo niwapongeze wasanii wote na niwapongeze wote ambao mmefika hapa kuja kumuunga mkono mwenzenu. Kwa kweli mnaonyesha kwamba mna umoja na mnatambua kwamba Swahili Flix ni mkombozi wa filamu Tanzania, lakini vile vile ni mkombozi wa wasanii Tanzania. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwapongeza sana mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa Swahili Flix, kwa sababu mwanzoni niliposikia nikataka kujua sana kwamba ni kitu gani, ni kitu gani.
Hata pale mwanzoni nikaona watu wameenda Zanzibar mkarudi, nikaa nafuatilia tu huko Zanzibar kuna nini, isije kuwa kwamba ni kitu ambacho kinakuja alafu tena kinakuja kinapotea. Lakini mlienda Zanzibar mkaweka mikakati yenu vizuri, na mliporudi kwa kweli tumeona kazi, na sasa nikaelewa kwamba maana Swahiliflix ni nini, kwamba ni msambazaji ambaye atasaidia sana wasanii waweze kusambaza kazi zao kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo jambo hilo ni jema, kwa sababu filamu tunazo sisi kama Watanzania, tunazo filamu nyingi, lakini pia kumekuwa kuna changamoto ya kuwepo na wasambazaji, na kimekuwa ni kilio cha wasanii mara nyingi kwamba tunahitaji kwamba tupate wasambazaji wengi zaidi, ili tunapotengeneza kazi zetu basi ziwe ya kuweza kuwa na uhakika wa kuweza kupata masoko. Kwa hiyo Swahiliflix imekuja wakati ambao ni mwafaka na wakati ambao wasanii wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanasogeza mbele tasnia hii ya filamu nchini Tanzania, na malengo yake pia ni mazuri na nimekuwa nikiyafuatilia na faida zake pia ni nyingi, kwa sababu pia sisi kama serikali tunapenda kuona pale ambapo wasanii wanatengeneza filamu lakini wanufaike na zile kazi ambazo wanafanya. Huwa inasikitisha sana pale ambapo tunaona wasanii wengi wana majina makubwa, lakini ukija kuangalia kwenye uhalisia wa maisha yao, kile ambacho wanakifanya hakiwasaidii na wala hakiwanufaishi, na ndio imekuwa kilio. Lakini ukifuatilia kwamba changamoto ni nini, unakuta changamoto ni sababu masoko bado yamekuwa ni tatizo. Lakini pia kumekuwa kuna changamoto nyingine, uharamia wa kazi za sanaa, ambayo nayo imekuwa ni changamoto, na wasanii wamekuwa wakiomba sana serikali kwamba sisi kama wizara tuweze kuwasaidia kukabiliana na tatizo la uharamia wa kazi za wasanii kwa maana ya mziki pamoja na filamu. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tulishaanza kulifanyia kazi, lakini kwa kupitia sasa Swahiliflix ambao watasaidia kuweza kuuza kazi za wasanii kwa njia ya mtandao. Tafsiri yake ni nini? Maana yake mtu kama anataka kuangalia movie anaangalia kwa njia ya mtandao. Tumechoka kupita Kariakoo, unapita Mwenge, unakuta CD za wasanii zimemwagwa, zinauza 500, zinauzwa 1000. Kwa kweli inasikitisha. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye ananufaika ni yule ambaye hajafanya hiyo kazi ya sanaa, lakini yule msanii mwenyewe ambaye ndiye ametoa jasho, ametumia nguvu yake, ametumia fedha zake, hajanufaika na ile kazi. Kwa hiyo Swahiliflix imekuja kumkomboa msanii kwa sababu wao watakuwa wanasambaza kazi zao, lakini kwa njia ya mtandao. Watanzania duniani pamoja na nchi zingine za huko duniani wataangalia kazi na filamu za Watanzania kupitia mitandao. Kwa hiyo faida zake ni kubwa sana, itasaidia sana wasanii waweze kupata kipato ambacho ni cha uhakika, na mtu anapotengeneza kazi yake anajua kabisa kwamba akipeleka pale itafanyiwa kazi na atapata malipo yake. Lakini ambacho pia nimefurahi na ni kitu ambacho niliuliza kwamba sasa hawa Swahiliflix inakuwaje, kwamba msanii anapeleka kazi pamoja na master au inakuwaje? Kwa sababu hapo ndipo ilipo changamoto, kwamba msanii anauza kazi lakini anauza na ile hakimiliki yake. Na sisi kama wizara tumekuwa tukilikemea na kuambia wasanii kwamba wasiuze haki miliki ya kazi zao. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu kwenye upande wa Swahiliflix kwamba watapeleka kazi zao, lakini ile hakimiliki atabakiwa nayo msanii yeye kama yeye. Lakini kwa namna moja, maana yake sasa kazi za Watanzania zitasambazwa kiurahisi zaidi, lakini walioko huko duniani wataziona kwa urahisi na Watanzania wasanii wetu wataendelea kunufaika. Kwa hiyo jitihada ni kubwa ambazo zimefanywa na wasanii, lakini na sisi pia kama serikali. Na kama mtakuwa mnafuatilia bunge, wakati Mheshimiwa Rais akivunja bunge la awamu hii ya tano, bunge la 11, aliongea namna gani ambavyo sekta ya sanaa inaenda inakuwa kwa kasi. Na mwaka 2018 ndiyo ilikuwa sekta ambayo imeongoza kwa ukuaji kuliko sekta zote nchini Tanzania. Ya kwanza ikiwa ni sekta ya sanaa kwa asilimia 13.7, ikifuatiwa na sekta ya ujenzi.
Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais aliwapongeza sana wasanii wote na akasema kwamba anatambua jitihada ambazo mnafanya katika kukuza sanaa, lakini katika kuchangia kwenye pato la taifa. Lakini hakuishia tu kupongeza, aliwaahidi, alitoa ahadi pale, na kama mnavyojua serikali ya awamu ya tano ikiahidi inatekeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliwaahidi wasanii kwamba sasa anapoenda kuingia kwenye kipindi chake cha awamu ya pili, na sisi hatuna mashaka kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanya, naamini kura zote za Watanzania zitaenda kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Na akawaahidi wasanii kwamba sasa sisi kama serikali tutafanya uwekezaji mkubwa sana kwa upande wa sekta hii ya sanaa ambayo imeonyesha matumaini ya kukua. Kinachohitajika ni sisi kama serikali tuweze kuwashika mkono wasanii ili waweze kupiga hatua mbele. Na katika kuanza hilo kwa bajeti ya mwaka 2020 2021 ambayo tumeipitisha kama bunge halijavunjwa, tayari kuna kiwango cha fedha ambacho kimetengwa pale kwa ajili ya kusaidia sanaa nchini Tanzania. Lakini na sisi kama viongozi wa hii wizara tukafurahi kuona kwamba Mheshimiwa Rais analitambua hilo na ameahidi kwamba atatusaidia, na kwa sababu sisi kama wizara tuna mipango endelevu ambayo tunayo, leo hii tumekutana hapa Mbagala Zakhem, najua kesho tutakutana sehemu zingine, lakini natambua kwamba maeneo bado hayatoshi. Wasanii wamekuwa wana utaratibu wa kufanya uzinduzi wa filamu zao. Sasa unakuta ukumbi ambao mara nyingi unatumika ni Mlimani City peke yake, lakini kwa sababu mwamko ni mkubwa wa Tanzania kupenda kutazama filamu za Watanzania, unakuta kumbi zile zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo filamu moja unakuta inazinduliwa kwenye kumbi zaidi ya mbili pale Mlimani. Kwa hiyo na sisi kama wizara kwa kuliona hilo, sasa hivi tupo kwenye mkakati wa kujenga arena kubwa ambayo hiyo itaingiza wasanii. Mnapotaka kufanya matamasha yenu, yawe ni matamasha ya muziki, mnapotaka kuzindua filamu zenu, ukumbi utakuwepo pale. Lakini kwa wale ambao ni wachezaji wa mpira, manake kila kitu kitakuwepo pale. Kitakachokuwa kinafanyika ni kuweza kubadilisha tu ule muonekano wa stage kulingana na mahitaji husika. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano imeweza katika mambo mengi. Wananchi wa Dar es Salaam mmekuwa ni mashahidi, miradi mingi imetekelezwa. Kwa sasa hivi sisi kama wizara tunataka tujenge arena kubwa ili siku nyingine shughuli zetu zote za sanaa zifanyike pale, shughuli za michezo zifanyike pale, shughuli za habari, masuala ya utamaduni ya
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.